Taarifa ambazo zimetufikia hivi sasa hapa AKY Media ni kuhusiana na kifo cha mtangazaji nguli wa kipindi cha Mashamsham Wasafi Media ambaye anatambulika kwa jina la Hadija Shaibu maarufu kama Dida. Dida alizaliwa mwaka 1982 na amefariki mwaka 2024. Dida alikuwa ni mtangazaji tegemezi wa Wasafi Media katika kipindi cha Mashamsham, lakini pia na vipindi mbalimbali ambavyo amewahi kuongoza. Dida tunaweza tukamchukulia kama nembo kwa wanawake mbalimbali ambao ni watangazaji hapa nchini Tanzania. Huwezi ukataja watu zaidi ya watano ambao wamefanya vizuri sana kwenye vyombo vikubwa kwa miaka ya hivi karibuni bila kumtaja Dida. Kifo cha Dida kimetokea kwa siku hii ya leo, na kupitia mtandao wa Wasafi Media wa Instagram wameposti ujumbe ambao umesema kwamba uongozi wa Wasafi Media unasikitika kutangaza kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM Hadija Shaibu maarufu kama Dida. Dida atakumbukwa kwa uhodari wake na ubora wake kwenye tasnia ya habari uliompelekea kuwa mtangazaji namba moja wa kike nchini na kuwa kioo kwa wanawake watangazaji wengi waliokuwa wanamtazama kama mfano kwao. Tunaungana na ndugu jamaa na marafiki wote kusherekea maisha ya Dida na kuenzi yale mengi mazuri aliyoyafanya kwenye jamii na tasnia ya uandishi wa habari. Tunaombea Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, amina. Huu ni ujumbe kupitia kwenye mitandao ya kijamii ya Wasafi Media ambao umetufikia muda si mrefu. Lakini pia tukipitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, labda ujumbe ambao aliweza kuposti Machi 21 mwaka huu ni ule ujumbe ambao alikuwa anawakaribisha kwenye botiki yake ambao ulionyesha kuna jengo, lakini pia kuna gari limeandikwa Dida Classic, Dida Classic Boutique kule Kinondoni. Ujumbe ambao ulikuwa unaashiria kwamba amefungua botiki ya kuuza nguo, viatu, raba na vitu vingine. Lakini pia ujumbe mwingine ambao unaonekana kwenye mtandao wa Instagram ambao aliweza kuposti wa mwisho mwisho ni ule wa mwezi Februari, ambao aliweza kuposti akiwakaribisha watu kwenye pub yake mpya ili waweze kujipatia vinywaji vya hapa na pale, akiweka namba zake. Tangu siku hiyo kwenye mtandao wa Instagram, Twitter, Facebook alikuwa hajaweka kitu kingine chochote. Endelea kufuatilia AKY Media ili uendelee kupata taarifa mbalimbali. Majina yangu naitwa Ananias Kalula. Bye bye.